Akahusia umma wa Kiislamu akisema, badiru bil a'mali fatinan ka qita'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu fiha musliman wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hali anayoijua na hasa kwenye akhiri zaman, kwenye zama za mwisho wa dunia, na wala sina shaka ndio hizi ambazo tumo, dunia inaelekea kwenda kuisha. Mtume anasema badiru bil a'mal, harakieni sana, jihimizeni sana kuyatenda matendo yaliyokuwa mema, kuweni wepesi wa kulimbikiza thawabu, kuweni wepesi wa kulimbikiza thawabu kabla fitna haijawavaa. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni usia wa mtume wetu Muhammad. Harakieni sana kuyatenda matendo yaliyokuwa mema kabla fitna haijawadiriki. Fitna ambayo inapokuja inawadiriki kama gisi usiku wa giza unavyoingia. Usiku wa giza unapoingia haujagi taratibu taratibu, ni papo usiku umeingia. Akasema Mtume, mtalielewa aje hili? Akasema itafikia zama, na sina shaka ndo zama tulimo, yusbihu rajulu fiha musliman wa yumsi kafira. Kwenye zama hizo fitna ikishaingia, atakuwa Muislamu anaamka asubuhi ni Muislamu, anadiriki sala alfajiri, anasali, kama ni dhikri za asubuhi anafanya, kama ni kumtaja Mungu anamtaja, kama ni Qur'ani anaisoma. Lakini itakuja kuingia jioni, jua litakuja kuzama, huyo huyo Muislamu jioni itakapokuja kuzama amekuwa kafiri. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hii. Na hapa akili yako isiendi mbali, aje anaritaji, ndiyo anaritaji aje. Wako wengi katika Waislamu hii hali inawakumba bila kujitambua. Unajikuta umetamka kineno usichojua uzito wake ndani ya dini, kumbe kimekutoa ndani ya dini. Neno tu umetamka kineno, ima kwa mizaa, ima kwa kutania, ima kwa kukebei, kimekutoa ndani ya dini. Au umefanya kitendo, tendo fulani tu umefanya limekutoa ndani ya dini. Mfano istihza fi dini, kukebei kwenye dini, au itiani almar'atu fi duburiha, au kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, unakuwa kafiri. Aliulizwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma an hukmi man ya'ti imra'atahu fi duburiha, qal atasalni anil kufri. Ibn Abbas aliulizwa na matabiina waliosoma kwake, vipi hukumu ya mwanamume ambaye anamuingilia mwanamke kinyume na maumbile, dini inasema nini? Akamjibia huyo mwenye kumuuliza, unaniuliza swali kuhusu ukafiri? Yani kwa lugha nyingine, hicho kitendo kikitenda ni ukafiri. Mtume wetu Muhammad akasema hivi, idha wajadtum man ya'mal amala qaumi Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mkiwakuta, mkiwakamata wanaotenda kitendo cha kaumu Lut. Nadhani lugha inaeleweka kwa watu wakubwa. Mtume anasema faqtulu al-fa'ila, uweni mwenye kutenda hicho kitendo, wal maf'ula bihi, na mwenye kutendewa, wote uweni. Kwa lugha nyingine ni ukafiri. Mtu ameamka Muislamu, wa yumsi kafira, jioni naingia kwa kafiri. Unamkuta mtu anauuza Uislamu wake biaradhin min ad-dunya, kwa sababu ya kutafuta dunia.
Anauza Uislamu. Labda amepewa kazi sehemu, achana na wale Waswahili, ndio lugha ambayo inatumiwa, achana na wale Waswahili, yani wale ndugu zangu Waislamu, achana nao, wallahi anawaacha. Mwingine anapewa kabisa, tukana, chafua, anachafua. Na mwingine la, anasema bwana, tutaingia peponi kwa huruma wake Mungu, acha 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 kwanza tukusanye, hasa vijana vijana hao, acha tuuze droge mapema, tukusanye pesa, afu tukishapata tutatubu. Si Mungu ni Ghafar. Najua kama ni haramu, lakini acha tukusanye kusanye pesa kwanza, Sheikh. Alafu na kuna wale hali na wadiriki wanajikuta ima hawakutubu au wanakufa hawajatubu kwa sababu ya kutafuta nini? Dunia. Mungu atulinde mimi na nyinyi tusi miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, huyu Uislamu kila siku ile neno nitalisema pindi niko hai, huyu Uislamu huyu tukumbuke kama ni neema, na kila neema huwa haikosi ndani yake kuwemo mtihani, na kila mtihani wanasema wanazuoni uko na iwadh, kila mtihani uko na badala. Yani Mungu akikujaribu, mfano akakupa maradhi, ni mtihani kwako, lakini kuna badala yake. Badala yake ni kwamba ukiwa na subira utapata thawabu nyingi. Badala yake ni kwamba hata ukikosa subira, kuugua kwako kule, Mtume anasema Mungu anakufutia madhambi. Kwa hiyo haviendi bure, kuna badala. Kwa kila mtihani una badala, isipokuwa mtihani ukija kwenye njia moja, wanasema waulama, mtihani ukija kwenye njia ya Uislamu ya dini. Na ndio maana Mtume alikuwa anaomba sana dua, anasema wala tajal musibatana fi dinina, Mungu usitujaribu hata mara moja kunako dini, kwa sababu mtihani ukija unalenga dini, imani ya watu, mara nyingi hauwagi na badala. Ndio pale unakuta mtu anaritadi, akisharitadi tayari, hata kama hakuuawa, muwatizamage vizuri, ni mara kidogo mwenye kuritadi anarejea, na hata kama akirejea mara nyingi hawagi na msimamo kama ule wa mwanzo. Allah asitujaribu kunako imani yetu. Ndugu zangu Waislamu, tuulinde Uislamu. Kama tumeshindwa kuutendea haki, basi tusiuvurugi, kwa sababu Allah anao uwezo wa kuweza kutuondoa au kutunyang'anya huu Uislamu akauwapa wengine. Wallahi tuulinde sana, ni neema iliyokuwa kubwa, hamuwezi kuijua mpaka ima, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, la yadri wala ya'rif qimata al-islam man lam yudrik al-jahiliya, hajui wala hatambui thamani ya Uislamu mtu ambaye hakupita muukafiri. Wengi tumeuzaliwa tu emo, na ndio maana tunaona ni kama jambo la kawaida, lakini wallahi hakuna neema kama hii. Allah tunakuomba tulindie Uislamu wetu. Ndugu zangu Waislamu, nasaha yangu ya pili leo, na nitawaomba sana hawa ndugu zetu wanaochukua picha kwenye hili la pili, nataka kuzungumzia wawe makini sana, kwa sababu kuna umuhimu. Nitamuomba kijana wangu baada ya kutoa sharhi kidogo afanye pratiki, atie katika matendo. Ahkami sujudi sahwi, hukumu ya sijida unayotakiwa uilete unapokuwa umesahau ndani ya sala. Tunapokuwa tunasali, ima unasali peke yako, ima unasalishwa, kuna wakati unasahau, na ukisahau unatakiwa usujudu mara ngapi? Mara mbili. Wakati gani? Aje? Nimeeleweka eh? Lazima hiki kitu kieleweke kwa Waislamu, ili akaangamia atakayetaka kuangamia, ili hali ujumbe umemfikia. Hukumu ya sijida ya kusahau. Kusahau ndani ya sala kuko haina tatu, hakuna ya nne. Kuko aina ngapi? Tatu, hakuna ya nne. Aina ya kwanza aziada, unaweza ukasahau alafu ukaongeza. Aina ya pili kinyume chake, An-naqs, unaweza ukasahau alafu ukafanya nini? Ukapunguza, inabakia moja. Aina ya tatu ashaku, shaka. Na hapa nimeongeza au nimepunguza, hapa nimepatia, na hii ni rakaa ya pili au ni ya tatu, na hapa nimesujudu mara moja au mara mbili. Nadhani kuna wakati vinawatokea, na kila mmoja ni mjanja, anajua anafanyagaje, si ndio hivyo eh? Maana nyote ni wa mufti, mnafutu humo humo eh. Kwa hiyo tuanze ya kwanza, aziada. Unapokuwa uko na sali, iwe sala ya sunna ile iwe sala ya faradhi, sala yoyote, ukajikuta umeongeza, mfano umeongeza rukuu. Madha turid an tadha na mfano umeongeza rukuu au umeongeza sujud, inawezekana eh?
Ndio.
Kawaida unaposali sala yoyote, ikiwa hata ni rakaa mbili, ukajikuta fasi ya kurukuu kwenye rakaa ya kwanza mara moja, umerukuu mara mbili. Kuna watu huwa wanachanganyikiwa. Umefunga sala, soma dua ya kufungua sala, soma alhamd, umesoma na sura nyingine, baada ya kumaliza Allahu akbar karukuu, subhana rabbiyal azim mara ngapi vile? Mara tatu. Ukainuka samia Allahu liman hamid, ndika rabbana walakal hamd. Kwa kuwa ulishapokea sana, ukaomba na dua zingine nyingi. Katika kuomba dua nyingi ukapagawa, ukajikuta nafasi ya kwenda kwenye sijida, umerukuu tena, alafu umeshafika hii ya pili kwenye rakaa ya kwanza. Inawezekana? Maana watu humo wamebeba mizigo mingi, msione watu wanasali wanainama wanainuka. Na kuna vijana wana mizigo zaidi ya wazee, yaani fikra nyingi sana. Au wakati mwingine sijida ukajikuta umeteremka, umesujudu subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, umeinuka ya pili rabbi ighfirli, baada ya rabbi ighfirli umeteremka tena subhana rabbil ala, subhana rabbil ala. Fanya kusema utoke pale upande, ukajikuta umeinuka tena kwanza umekaa. Kuna wakati inatokea. Au kuna wakati unajikutana umeongeza rakaa nzima, yaani mwesali sala mfano rakaa nne la ishai au la asili au dhuhuri, alafu ile rakaa ya nne unatakiwa uinuke baada ya sijda ya pili, uinuke ili ukae atahiyatu kubwa. Kuna wakati unajikutana unapitiliza, unaongeza rakaa ya ngapi? Ya tano. Imeeleweka eh? Sasa hii hali ikikutokea uko unapanda au umeshapanda, utakwambia subhanallah, ya tano hii. Sheria inasema lazima uteremke. Ukijua tu nimeongeza rakaa lazima urudi chini. Ukisharudi pale chini sasa ni lazima usujudu mwisho kule baada ya tahiyatu kubwa, lazima usujudu sijda tusahau. Lakini utaisujudu wakati gani? Utaisujudu sijda tusahau baada salam. Andika hicho kitu. Utasujudu sijda mbili baada ya kutoa salam. Yani kwenye Kiswahili chenu kibovu ni kwamba utatoa salamu ine. Nadhani nikisema hivyo inaeleweka. Kata hiatu. Kaa chini, kaa chini hapo hapo hapo, kaa chini hapo hapo. Kaa tu chini hapo hapo. Na tuchukue mawindo iko na sali. Na tayari kumbe mnapigaga na defense. Alhamdulillah. Na tayari amekumbuka kama alikuwa ameongeza kunako sala. Ima alikuwa ameongeza raka, ima alikuwa ameongeza sijida, ima alikuwa ameongeza rukuu. Yaani kwa lugha yote alikuwa ameongeza kipengele. Kuna kipengele cha sala. Kwa hiyo anapokuwa amefikia kwenye tahiyatu kubwa, amesoma tahiyatu mpaka mwisho kule fil alamina innaka hamidun majid. Mnanifuata vizuri? Kwa kuwa alikuwa ameongeza, kabla ya kusujudu mara mbili atatoa salamu. Toa salamu moja, mbili, alafu ndo anasujudu mara mbili. Naam. Naam. Kisha anatoa salamu ya kumaliza. Zimekuwa ngapi? Ni wakati gani?
Wakati umeongeza. Imeeleweka? Ukiongeza rukuu, ukiongeza kipengele, utasujudu mara mbili baada salam. Yaani kwenye Kiswahili chetu kibovu utajikuta uko na salamu ngapi? Nne. Yaani unaanza kama vile unamaliza sala, baada ya kumaliza sala ndio unasujudu mara mbili, alafu baada ya kumaliza mara mbili ndio unamaliza tena sala, unakaa mkao wako wakati wa nyongeza. Imeeleweka hiyo? Tunaenda ya pili. Hali ya pili tumesema inda naqs, wakati umepunguza, na hii ndio inatokea mara nyingi. Mara nyingi inatokea imamu yuko anasalisha sala, tuseme mfano ni ya dhuhuri au la asiri au magharibi, anajikuta bahati mbaya kwenye tahiyatu ndogo hakukaa. Nadhani anatokeaga hayo. Yale biinuka ile tahiyatu ya ile nini raka ya pili, faza kusema kae tahiyatu, kafanya nini? Kapanda, maanake kapunguza. So tahiyatu lazima ingekuwepo, na tahiyatu ni sunna, na tayari tumeshaonyeshwa kwamba ile aliyopanda ambayo ni rakaa ya ngapi? Ya tatu, ile ni nguzo kwenye sala, na ile tahiyatu ndogo aliyosahau ni sunna. Hauwezi kuvunja nguzo kwa sababu ya sunna, na ndio maana huwa harudi. Ukimwona imamu amewasalisha alafu kwenye tahiyatu ndogo kasahau, akapanda moja kwa moja juu, kisha nyewe mkamkumbusha subhanallah, akafanya herere, kaka msingoje kumaliza sala, mwambie fungua sala tuanze upya. Hiyo inakuwa kwa nini imekufa? Kwa sababu amevunja nguzo. Imeeleweka eh? Kwa hiyo wakati wowote utapunguza ukajikutana ima umepunguza kwa mfumo kama huyo, na kupunguza unaweza ukajikutana umesimama ukashindwa kukata tahiyatu ndogo, au wakati mwingine ukakutana pia umepunguza fasi ya kusema subhana rabbiyal ala, umesema subhana rabbiyal azim, au fasi ya subhana rabbiyal azim umesema subhana rabbiyal ala, au wakati mwingine umejikutana umesujudu moja. Kuna watu wao wanachoka, ametoka kwenye samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, anateremka chini kule Allahu akbar, kule sijda kule subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, Allahu akbar. Akifika hapa ku rabbi ighfirli, anasahau, anapiga na tahiyatu kabla hajaenda tena sijda ya pili, alafu ameshapiga ndo, lakini hii ilikuwa ni ya kwanza hii. Kuna wakati anakumbuka. Kwa hiyo ikiwa ni naqs, ikiwa ni kupunguza, na yenyewe kule mwisho utaleta sijda tusahau, utasjudu mara mbili, lakini hii utasjudu ni kabla salam, kabla ya salam. Kwa lugha nyingine atuoneshe yeye kama alivyokaa, tuchukulie kama alikuwa amesahau tahiyatu ndogo. Sasa amefikia kwenye rakaa ya mwisho, amekaa raka yake ya mwisho, amemsabihi Mungu, soma tahiyatu ndogo, soma tahiyatu kubwa, amefika mwisho fil alamina innaka hamidun majid. Hapa anasujudu sijda mbili kabla ya salamu. Twende. Na ndio wao wanafanya mashehe zetu wengi, nadhani ndio wenyewe mmezoea hivi. Anasujudu mara mbili, alafu baada ya mara mbili anafanya nini? Anamaliza sala. Hii ni wakati gani? Tumesema wakati gani? Wakati wa kupunguza. Imekwisha eh? Alhamdulillah. Kwenye ziada tumesema ni salamu ngapi? Nne. Imeeleweka. Kwenye kupunguza ni salamu ngapi? Mbili. Tunaenda sala mwisho. La mwisho tumesema ni nini? Shaka. Hapo ndio nataka unifuate vizuri bwana mkubwa. Na hii shaka, kuna wakati unasali sala yoyote ile, alafu katika sala huko unasali unafikia kwenye kipengele, ima huko kwenye tahiyatu, ima huko wima, ima huko kwenye rukuu, wewe unaanza na hii ni rakaa ya pili, ni rakaa ya tatu, ni ya tatu, ni ya pili. Umar, usileti boli ndani ya sala, hakuna vya hivyo, lakini lazima litabakia ni ya pili, ni ya tatu, ni ya pili, ni sitakuja hivyo. Kwa hiyo hapa bila shaka mwisho patatokea kimoja vitu viwili. Kuna mtu anakaa ni ya pili, ni ya tatu, ni ya pili, hapo anakokota fikra raka ya kwanza nisoma alhamdu na sura fulani, raka ya pili nisoma alhamdu, hii ni ya tatu. Kuna wakati anapata majibu yeye mwenyewe baada ya Hii ni ya tatu. Kuna wakati inatokea na kuna wakati hata akawie pale anakokota ni ya pili, ni ya tatu, majibu hayaji. Au sio hivyo jamani? Au nyewe hayajawatokea? Semeni wewe bado. Kwa hiyo tuchukue hii njia ya kwanza, ni ya pili, ni ya tatu, ni ya pili, ni ya tatu, ni ya pili, ni ya tatu, ni ya tatu, ni ya nne, ni ya tatu, ni ya nne. Hii ya kwanza hii. Alafu bahati nzuri unakumbuka, ni ya tatu. Umepata majibu ndani ya sala, lakini tayari ulikuwa uko na nini? Ulikuwa uko na shaka. Ukipata majibu ndani ya sala ni kama ile hukumu ya kwanza ile ya kuzidisha, wakati ni ya pili, ni ya tatu, ni ya nne, ni ya tano, ni ya kwanza, ni ya pili, ni ya pili. Ukapata majibu, basi kule sijda tusahau utaisali kama ile ya kwanza ya kuzidisha. Ya kuzidisha tusemaje? Mtu mmoja, sitaki wawili, nataka mmoja. Naam, utaisali aje? Naam, unatuonesha, njoo hapa. Naam, ndio hivi wamekatasha. Kwa hiyo Uislamu kuna jitihada.
Kwanza ya kwanza. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Naam, naam. Hapo ni wakati gani? Wakati
Umezidisha, umeongeza.
ndio tumesema hivyo.
Umezidisha na wakati wa shaka.
Naam, wakati umezidisha na wakati wa shaka. Kwenye shaka majibu gani? Kwenye shaka ndio nataka nikusikie mimi, ndio kwenye niko.
Naam.
Kwenye shaka aje yani.
Kwenye shaka maana yake unajiuliza kwenye sala ni ya pili au ni ya tatu, ni ya tatu au ni ya nne, au alafu mwisho ukapata majibu kama ni ya tatu au.
Ukapatia. Jazakallahu khair. Hiyo ni zawadi yako.
Barakallahu.
Naam. Kwa hiyo hilo nadhani linaeleweka hili. Twende kwenye njia ya pili sasa. Bwana, ni ya pili, tuko kwenye shaka kule kule. Ni ya pili, ni ya tatu. Ni ya pili, ni ya tatu, ni ya tatu, ni ya pili, ni ya tatu. Wewe mwenyewe unaona muda unakwenda huko. Na inakuwaga ni mbaya kama uko imamu. Afadhali ukiwa peke yako. Juu ukiwa peke yako una uwezo wa kukauka hata dakika 30. Ni ya pili, ni ya tatu. Uko mwenyewe. Lakini ukiwa huko hawa nyuma itakuwaje? Kwanza vikohozi itakuwa vingi. Alafu binadamu utakuingia jamaa utanielewa aje hapo. Kwa hiyo inabidi nifanye haraka. Unaiona hiyo hali? Ni ya pili, ni ya tatu. Mpaka unaamua wakati mwingine, la sasa hapa mimi sikitambui, hapa nifanyaje? Yaani umekosa majibu. Kaka, ukikosa majibu, sheria ya dini nasema yubna ala al-aqal. Unajengea hukumu kwenye idadi ndogo. Ni ya pili, ni ya tatu. Wewe umeshakosa majibu. Ndogo ni ngapi? Mbili. Unachukua ni ya pili. Imeeleweka eh? Alafu ukishachukua ni ya pili sasa ndio unaongeza kama ni rakaa ilikuwa inahitajika, alafu mwisho kule unaleta sijda tusahau kama vile ulivyokuwa umepunguza. Alivyokuwa ameanza kaka mwanzo. Maana hapa tutoi tena zawadi. Kwa maana atasujudu mara ngapi? Mara mbili kabla ya kutoa nini? Salamu. Nimeeleweka? Nataka mtu mmoja nirudilie haya nimeyasema kwa vitendo yote. Atoke na vitabu viwili hapa. Tena asiwe katika wanafunzi wangu, awe katika mustami'in, awe katika wasikivu, hapana katika wanafunzi. Arudie hizi pointi zote tena, asimtizami mtu na wala asitutizami sisi. Na akifeli sehemu moja nyingine unamwambia toka, anakuja mwingine. Jamani, fanyeni mtihani kabla mjaufanya mbele ya Mungu. Utaweza kweli? Kweli? Unajiamini? Haya, njoo. Unageuka kule na unaanza kutuonesha nini?
Sema kwanza, wakati mtu utakapokuwa umeongeza nguzo utatoa salamu kwanza, afu sujudu mara mbili, afu.
Waoneshe Waislamu. Maana mimi alhamdulillah nabijua. Jana nasema hapo ni wakati muongeza nguzo.
Naam.
Sawa kidogo.
Lakini hapo kusujudu utatizama huko.
Salamu.
Huyo sujudu mara ngapi huko?
Bado nimesahau.
Fanya na.
Natoa salamu. Natoa salamu tena.
Naam.
Kwa zimeenea.
Ya pili,
Ya pili nimesema wakati mtu utakapovunja nguzo, basi utakapovunja
utakapopunguza kipengele chochote.
Sawa.
Unafanyaje?
Unasujudu mara mbili afu unatoa salamu.
Fanya tuone. Na tunabakia na moja. Wakati gani?
Umesema wakati mtu utakuwa napo na shaka, kuna shaka umetuambia mashaka zimegawika tu nani mbili.
Na
Umesema kuna shaka unaweza ukafikiria ukafikia wakati wewe ukaanza kufikiria ukasema mimi nimesahau ni ya tatu. Ukapata majibu basi.
na
Ukasema kwamba utakuwa unashika kama hukumu kama ile ya kwanza, jinsi tulitoa salamu, tutatoa salamu, tukasujudu, tukafanya sujudu tena mara mbili, tunatoa ingine salamu.
ya mwanzo. Kwa maana utafanyaje? Naam. Asante sana. Alafu ya pili?
Ya pili, ile wakati mtu utakuwa umechanganyikiwa, unawaza lakini haupati jibu.
Naam. Ndio.
Ukasema ukatufundisha kwamba unashika ile idadi ndogo.
Ndogo. Ndio.
Sasa ndo umesema hukumu yake utakuwa unachukulia kama hii ya pili.
Allah akulipe mengi mazuri. Hiki kimoja kimoja. Mwenyezi Mungu akulipe, akuzidishie uelewa.
Sheikh,
Na wengine wote na tujalie sote pepo iweze kuwa mafikio yetu. Mpe na hicho kidogo. Chukua na hicho, utampa yote, utampa yote unayotaka kama zawadi.
uko nacho nyumbani. Sina mwingine wa kumpa.
Hapa wako wengi. Wewe nenda tu, atakunyang'anya nacho kule. Wewe sogea. Fanya tu kama vile huwaoni. Naam. Ndugu zangu Waislamu, nadhani hicho kinaeleweka. Tuache kucheza na sala. Namaliza nikisema ya kwamba kakali, tunapoamka kusali sala alfajiri sio ushapu wetu. Wako watu wanachukua simu yake anaregle munabbih alarm, mnaita vijana, na wakati mwingine ima anaitia karibu ya mto au anaitia mbali kidogo ya kitanda ili imuamshe kwenye sala ya alfajiri. Na pengine azana inatoka na simu inatoa azana au kengele, na pengine ananyanyuka yeye kutoka ukitanda anaenda anaizima na anarejea kitandani na analala. Wapo. Na kuna mwingine kwa sababu ya michoko na shughuli anajikuta amelala nyuma ima saa 6 saa 7, kiasi ambacho wakati fulani yeye mwenyewe anaropokwa, anaambia hata mke wake, watu wa karibu, jamani, nikisinzia msiniamshe hata alfajiri. Wako watu hawamuogopi Mungu, msiniamshe. Tangia hapo tumepokea kwamba mwenye atapitiliza ndani ya usingizi amesameheka. Anaufinya usingizi, lakini ikifikia ule wakati wa sala hata hakuna umeme, anajikuta anakosa usingizi, anabinuka, anageuka, anabinuka, anageuka, mifyo mingi, anajisonya, anafanya nini. Na kuna wakati anakokota simu, muda wa sala umeenea, sasa nikose sala na nikose usingizi, basi acha tu nikasali. Anaamua, anaamka, anaenda sali. Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotuumba sote, anapokuwa Mungu amekuchagua, amenichagua, amemchagua kwamba wewe ni miongoni mwa waja wangu ambao sala ya kesho alfajiri nataka niwaone ndani yake. Wallahi thumma wallahi, hata ulale saa 9:30, maadamu amekuchagua Allah subhanahu wa ta'ala, taamka na sala alfajiri utaisali. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala kuandika hakukuchagua katika wale wataidiriki sala alfajiri, fanya juhudi unazojua, wallahi hautaidiriki sala alfajiri. Na ndio maana ukiona umejaliwa kusali sala alfajiri, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammad, man salla alfajra fi jama'ati fahuwa fi dhimmati Allah. Man salla alfajra fi aljamaa fahuwa fi dhimmati Allah. Atakayesali sala alfajiri kwa jamaa, mwanamume, mtu huyo atakuwa yuko chini ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala siku yake nzima.
Ndugu zangu Waislamu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, wallahi tumeumbwa kwa umbile la udhaifu. Tutafute kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusiache sala alfajiri, na tukiweza alfajiri tusiache sala zingine. Allah akizidi kutulinda tutafanikisha kunako dunia yetu kabla ya akhira yetu. Tujitahidi sana tufikie miongoni mwa wale ambao wakitekeleza ibada wanasikia raha, na hicho ndio kipimo Umar. Mfano napenda kuwapa vijana wangu mara nyingi, kwa wale ambao wanapenda kucheza mpira, mpira nakusudia kwa mazoezi, hapana mpira wa kulipwa. Unapokuwa umetoka nyumbani Saleh na wenzako mmeambizana kwamba tutacheza mpira, mfano Markaz, umetoka na ekipma zako, vifaa vyako na kila kitu, alafu umekwenda, mmefika Markaz, bahati mbaya imetokea sababu moja au nyingine usiyojua wewe, ukajikuta wengi katika wale mnachezaga nao hawakuja ili muweze kucheza kama mnavyocheza. Labda mnakuwaga mko watu kama 25 30, kiasi ambacho mnagawa 11 11, lakini mnajikutana bahati mbaya wenye mmefika mko watu 6, wengine hawakuja. Bilahi alaikum, kwa wale wacheza mpira na sport zingine, unapokuwa umekwenda na nia ya kucheza alafu wenzako hawakuja, ndani ya nafsi unajisikia gaje? Naam, unakiraika. Na wakati mwingine unalaumu hata wenzako, kama mko na grupu na sauti unatuma vitu gani, mko wapi? Nadhani kwa ni hivyo. Kinyume chake, umetoka nyumbani na equipment unaenda kusporo na nini, alafu bahati nzuri alhamdulillah wamekuja tena, wewe unafika unakutana labda wewe ndio ulikuwa umechelewa, unajisikiaje sasa wakati? Furaha eh? Si ndio hivyo eh? Leo tutacheza wana. Tena leo tumeenea, machi itakuwa na luti. Tuyageuze haya kunako ibada ya sala. Unapokuja kusali kama ule mpira unaocheza, alafu ukamkuta na imamu yupo, alafu kaingia kwenye sala ya jamaa, alafu imamu akasalisha, kuna sali jamaa, unajua kitu gani umefuata, alafu imamu akakokota sala. Wakati imamu anakokota sala, unakuwa miongoni mwa wale wanafurahi au wanachukia? Kila mtu ni shahidi kuna nafsi yake. Anapokokota sala unasikia gaje? Wewe unarizika au unachukia? Wallahi thumma wallahi, kama unachukia bado imani yako haijawa sawa. Bali insanu ala nafsihi, bado imani yako haijawa sawa. Umekuja msikitini kusali sala ya jamaa, iwe Ijumaa iwe sala ya kawaida, alafu bahati mbaya khatibu akutokea kama wale wajuele wa kufika, unajisikia gani? Wallahi kuna wengine wanasema leo tumepiga zetu dhuhuri, raka zetu ina alhamdulillah, maana na kichwa tumeona kwenye orodha ni shehe fulani, ilikuwa ni saa 7:30, kama vile anachukulia ni adhabu. Kama uko miongoni mwa wale wanafurahi, basi ujue wewe umeharibikiwa. Yaqulu nabiyuna Muhammad, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamati as-salat. Cha kwanza atahesabiwa mja siku ya kiyama ni sala. Fa in saluhat saluhat sairu amali, ikikutwa iko sawa na matendo yake mengine atakayofuata yatakuwa sawa. In fasadat fasadat sairu amali, na ikiwa iko mbovu haienezi masharti, wanaisali kwa uvivu, na mengine yatakuwa ni mabovu. Na ndio maana ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kila mtu aichunge sana sala, msikubali waache sala, amrisheni waweze kusali. Mungu atujalie tu miongoni mwa waliosimamisha sala. Inshallah tusome kidogo alafu tutoe azana.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu al-muallif rahimahullahu ta'ala, thalithan hukmu murtakabil kabirati indahum fil akhirah.
Naam, tulikuwa tunasoma Mu'tazila na tuliwataja jana man humul Mu'tazila na itikadi yao kunako Muislamu anayotenda madhambi makubwa duniani na kesho akhera. Jana tuliyaweka wazi zaidi.
Lakini leo tunakazia hukumu murtakabil kabira inda almu'tazila fil akhirah, kule kwa Mungu. Sasa yani Muislamu akifa na madhambi makubwa kwa Mungu ni aje? Wao wanasema nini?
يعتقد المعتزلة أن مرتكب الكبيرة إن مات قبل التوبة منها أنه يكون يوم القيامة خالدا مخلدا في النار مع الكفار.
Naam, itikadi ya wao ni kwamba wanasema Muislamu yote mwenye madhambi makubwa ikitokea akafa kabla hajatubia yale madhambi, huyo siku ya Kiyama atakuwa motoni pamoja na makafiri na hatotoka emo. Naam.
كما نقل هذا المحققون عنهم.
Naam, waliofuatilia kunako vitabu vyao na yale walioandika Mu'tazila, miongoni mwa maulama wetu wengi tu wanayazungumza haya. Naam.
يقول أبو المظفر الإسفاريين في معرض حديثه عن معتقدهم: ومما اتفقوا عليه من فضائحهم قولهم: إن حال الفاسق الملي منزلة بين المنزلتين، لا هو مؤمن ولا هو كافر.
Naam. Naam. Hadha fi dunia. Ni kwamba Sheikh hapa anaonyesha kwamba katika yale walikubaliana Mu'tazila kunako misimamo yao ni kwamba walisema kwamba fasik, nadhani jana tulizungumzia neno hilo, wao wanasema kwamba Muislamu mwenye kutenda madhambi makubwa sio kafiri wala sio mu'min, yani sio Muislamu isipokuwa ni fasik. Duniani ni kwamba yuko kati kwa kati, kwa sababu sio kafiri wala sio Muislamu, lakini akifa katika hiyo hali, naam.
وأنه إن خرج من الدنيا قبل أن يتوب يكون خالدا مخلدا في النار مع جملة الكفار.
Naam, akitoka duniani akifishwa kabla hajatubia makosa hayo, huyo ataishi motoni milele na hatotoka, atakuwa pamoja na makafiri.
ولا يجوز لله تعالى أن يغفر له أو يرحمه.
Naam, wala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijuzu, wao wanasema hivi kwamba amsamee mtu huyo au amfutie madhambi yake, kwa sababu wao kuna ile kauli yao wanasema kwamba inna Allaha la yakhlifu wa'da, kwamba Mwenyezi Mungu kamwe haendi kinyume na aliyoahidi. Maadamu Mungu aliahidi kwamba wale watakaoenda kinyume atawaadhibu, ni lazima afanye hivyo. Naam.
ويقول الشهرستاني في وصف معتقد المعتزلة: واتفقوا على أن المؤمن إذا خرج من الدنيا على طاعة وتوبة استحق الثواب والعوض والتفضيل.
Naam. Thawab. Naam. Tafdhil. Naam. Sheikh huyo anasema kwamba Mu'tazila wanasema kwamba Muislamu yoyote akifishwa ili hali alikuwa anamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili hali alikufa ametubia madhambi yake, huyo anastahiki kupata thawabu na anastahiki kupata malipo na anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfadhilisha huyo kuliko viumbe wengine. Kwa lugha nyingine ni kwamba huyo atapata thawabu na hatopata adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
ومعنى آخر وراء الثواب.
Naam.
وإذا خرج من غير توبة عن كبيرة ارتكبها استحق الخلود في النار.
Naam, ama akifishwa Muislamu ambaye ana madhambi makubwa na hakutubia, huyo tayari anastahiki kuingia motoni milele. Mungu atulinde na hali kama hiyo. Naam.
لكن يكون عقابه أخف من عقاب الكفار.
Hapo ndo kuna mtihani. Wao wanasema atakuwa motoni milele pamoja na makafiri, alafu wanafanya istithna, wanasema lakini yakunu iqabu akhafu min iqabi al-kufar, pamoja na kuwa atakuwa na makafiri, lakini adhabu yake japokuwa ni milele ataipata, lakini itakuwa ni hafifu, sio sawa sawa na adhabu itakayopata makafiri. Naam.
وسموا هذا النمط وعدا ووعيدا.
Naam, na haya maneno yao walizungumzia hivyo kwamba ni ahadi aliahidi Mwenyezi Mungu na ni waidi pia ambayo aliahidi Mwenyezi Mungu kuwa atawadhibu wale ambao watakaoenda kinyume. Sheikhul Islam anasema nini?
ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية رضي الله عنه: المعتزلة الذين اعتزلوا الجماعة بعد موت الحسن البصري
Naam. Na ndo penye ili kundi lilipata nguvu. Nadhani nilizungumza mwanzo hapa kwamba muassis, mwanzilishi Ata Wasil ibn Ata, niliwaambia kama ni mwanafunzi wa Hasan al-Basri. Kwa hiyo Sheikhul Islam anasema kwamba hili kundi lilipata nguvu kule Iraq, hasa Basra, baada ya kufishwa Sheikh Hasan al-Basri ambaye ni mmoja katika vigogo wa Sunnah wal Jamaa. Naam.
وهم عمرو بن عبيد وواصل بن عطاء الغزال.
Hawa ndio walikuwa kichwa hawa kati kwenye kundi hilo, Amru ibn Ubaid na Wasil ibn Ata al-Ghazali. Hawa ndio walikuwa kama mashekhe wao wakubwa wa kundi la Mu'tazila. Na huyu Wasil ndio yule tulisema ambaye alifutu swali bila kupewa nafasi na shehe wake. Wa atba'uhuma, na wafuasi wao waliofuata hilo. Wakasema nini?
فقالوا أهل الكبائر يخلدون في النار.
Yani wenyewe walishahukumu kwamba Waislamu watakaokufa na madhambi makubwa yukhalladuna fi nar, wataishi motoni milele, kama kisi walivyosema makhawarij na wenyewe. Nadhani mnakumbuka hivyo.
Kisha wakasema wala nusamihi mu'minina wala kufara, pamoja na kuwa wataishi motoni milele, lakini hatuwaiti kama ni Waislamu wala sio makafiri. Hapo ni duniani, bal fusaq.
بل فساق ننزلهم منزلة بين منزلتين.
Naam, ni watu wachafu na nafasi yao ni kati ya ukafiri na Uislamu. Naam.
ويقول الشيخ حافظ الحكمي: وقالت المعتزلة العصاة ليسوا مؤمنين ولا كافرين،
Naam, kwa hiyo hizi ni kauli za maulama, watu wengi walisema hivyo kwamba al-usat, wale wenye kufanya maasi makubwa katika Uislamu sio waumini wala sio makafiri, lakini wanaitwaje?
نسميهم فاسقين، فجعلوا الفسق منزلة بين منزلتين، ولكنهم لم يحكموا له بمنزلة في الآخرة بين المنزلتين، بل قضوا بتخليده في النار أبدا.
Naam. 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 Hayo hayo amesema Sheikh. Walisema hivyo kwamba Muislamu yeyote atakayetenda madhambi makubwa duniani sio Muislamu wala sio kafiri, yuko kati kwa kati, na akifa ataishi motoni milele. Ikra famin aujuh, mbele huko.
فمن أوجه الاتفاق: أولا
Naam. Hapa tunatakiwa tukutizame sasa kati ya hizi kundi mbili, kati ya kundi la makhawarij tulioanza na kundi la Mu'tazila. Kuna yale ambayo wanakutanisha wanakubaliana, na kuna yale ambayo wanaachana. Katika yale wanakutanisha, moja,
اتفاقهما على أن مرتكب الكبيرة خارج من الإيمان.
makhawarij wanasema hivyo na Mu'tazila wanasema hivyo kwamba Muislamu yeyote atakayetenda madhambi makubwa huyo tayari ametoka katika Uislamu, yaani imani imemtoka. Ile wanakubaliana. La pili,
ثانيا اتفاقهما على أن مرتكب الكبيرة مخلد في النار ولا يخرج منها.
naam, wanakubaliana pia kwamba akifa kwenye hiyo hali, makhawarij wanasema ukifa na madhambi makubwa utaingia motoni milele hutotoka, na Mu'tazila wenyewe wanasema hivyo hivyo kwamba ukifa bila kutubia utaingia motoni milele hutotoka. Tatu,
ثانيا اتفاقهما على أن إنكار شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم لأهل الكبير
na wanakubaliana pia makhawarij wanasema hilo na Mu'tazila wanasema hilo kwamba hakuna utetezi wa Mtume Muhammad sallallahu kwa wale ambao watakufa wakiwa na madhambi makubwa, na hiyo ni kupinga hadithi, kwa sababu iko hadithi sahihi Mtume Muhammad sallallahu anasema shafaati li ahli al-kabairi min ummati.
صلى الله عليه وسلم.
Yeye mwenyewe ametamka hivyo kwamba utetezi wangu utawalenga wale waliokufa kwa madhambi makubwa katika Uislamu. Lakini wao Mu'tazila na Kharij wasema hapana, na aya wanatumia wao ni aya ile Qur'ani katika suratul Mudaththir, kama sikusahau. Mwenyezi Mungu anasema fama tanfauhum shafa'atu shafi'in, kwamba utetezi wa mwenye kutetea hautowafaa. Wao wanaichukulia tu hapo bila kutizama inakusudia watu wa aina gani. Kwa hiyo hivyo vitatu wanakutanisha. Naam.
ومن أوجه اختلافهم هما:
Na wanaachana kwenye mambo kama manne. La kwanza
أولا اختلافهما في حكم مرتكب الكبيرة في الدنيا، فالخوارج يكفرونه
duniani hapa, kama mnakumbuka, na hapa tutaulizana swali, maana sio kusoma soma tu. Tuliposoma makhawarij tulisema kwamba wanamchukulia Muislamu mwenye kutenda madhambi makubwa duniani, hukumu yake wanamchukulia nani? Nani anakumbuka? Naam, kafiri. Njoo uchukue na wewe chako hicho. Wanamchukulia makhawarij, wanamchukulia kwamba ni kafiri. Muislamu yoyote atakayetenda madhambi makubwa sana ni kafiri. Na ndio maana huwa wanasema hata akiwa mufti, hata akiwa kadhi, hata akiwa rais wa jamhuri, hata akiwa mfalme, akitenda madhambi makubwa tuondoe. Na ndio maana mnaona walimpiga vita Gaddafi, na ndio maana mnaona walimpiga vita Saddam. Wale ni makhawarij. Kwa sababu Mtume alituambia man raa min amirihi shay'an yakrahuhu falyasbir. Mtume alisema hivi, atakayeona chochote kwa kiongozi wake kinachomuuzi, wewe ukaona kiongozi wako anavyofanya vinakuuzi, Mtume anasema fanya subira, usisimame ukasema tunampiga kudeta au tunaandamana, haram, la yajuzu. Naam, kwa hiyo makhawarij yukafiruna, wal mu'tazila hapo Mu'tazila wenyewe wanasema aje?
يجعلونه في منزلة.
Wanasema ni fasiki. Nini maana ya fasiki? Fasiki hilo neno
Yaani yeye sio Muislamu wala sio kafiri.
ni kweli, hilo umeliweza hilo. Naam, kwa hiyo hapo ndio wanaachana. Makhawarij ndio wanasema kafiri, Mu'tazila anasema huyo jamaa sio kafiri, ni fasik, ni mtu mchafu, sio Muislamu wala sio kafiri. Hilo ni la kwanza, wanaachana. La pili,
اختلافهما في مسماه، فالخوارج يسمونه
basi kimya. Makhawarij wanamuita nani Muislamu anayotenda madhambi makubwa duniani? Wanamuita nani? Mtu mmoja, na yeye achukue chake hapo. Naam, njoo uchukue na weka. Wengine wamelala.
Alafu hao Mu'tazila wanamuita nani? Nani amejibu? Amesikuisha. Naam, hilo nadhani liko wazi. Tatu,
اختلافهما في أحكام معاملته في الدنيا.
hapo ndo napataka. Makhawarij wanasema aje Muislamu mwenye kufanya madhambi makubwa tuishi naye aje duniani? Wanasema aje wao? Naam. Ndio makhawarij wanasema. Eti ni hivyo? Wamekataa Uislamu. Wanasema aje? Naam. Kumuondosha manake alikuwa akijiosha tumlete Buyenzi. Ndio hivyo hivyo, mbona unaogopa? Wao wanasema ni kuchinja. Yaani kwa hali yote toa tu. Hao ni makhawarij. Mu'tazila nao wanasemaje? Tulisoma jana. Naam. Naam. Asante sana. Anapatia holi hifadhi. Naam. La nne.
رابعا اختلافهما في نوع عذابه في الآخرة.
Hapo sasa. Na hili ndio la mwisho. Atakayekosea kitabu hapa hakuna kingine tena. Makhawarij wanasema nini kuhusu Muislamu atakayekufa na madhambi makubwa kule kwa Mungu kunako adhabu yake itakuwa vipi? Naam wala. Hiyo bila shaka wote wanasema ni moto, lakini adhabu yake itakuwa aje? Ndio tunakusudia. Naam wala. Aseme ni hajakutuma. Allah. Naam. Naam. Kama adhabu ya wanani? Kuna vitunguu na kosa. Naam. Hilo neno ndio linatakiwa hili. Kama adhabu ya makafiri, atapata adhabu, ataishi milele motoni, lakini kama adhabu ya makafiri. Mu'tazila nao wanasema ataishi motoni milele kama vile vile wao, lakini atapata adhabu kama ya nani? Jamani, na hilo litashindikana. Astaghfirullah alazim. Naam kaka. Asante sana. Jazakallahu khair. Sawa na umri wake mpelekee kule. Mpe na hiki. Maana kwenye umri wako unakubali sana. Kwa kweli wenye wamekosa wasaidilie tu. Sana ili tu naam.
رابع
Rabi tahaina minha. Hadha alladhi ajabu. Aina kunt? Naam.
الأصل الذي
Naam, tutaanzia hapo insha Allah. Kwa hiyo tutoe azana, alafu baada ya azana tuulizane ile maswali yetu ya kawaida. Chunga hivi vitu, mpe kijana wangu. Sale, chunga hivi vitu. Hadi sun alianza kwa.
Yalikuwa ni masuala ya matendo. Manake mtu akiongeza, akipunguza, ima akitia shaka.
Naam.
Vipi kuhusu Hata ikiwa maneno.
hata ikiwa maneno? Naam.
Imam sasa tuko raka ya mwisho.
Naam.
Raka ya mwisho ametoka kwenye sijida ya mwisho.
Naam.
Ameinuka, amesahau kusema Allahu Akbar.
Alafu akainuka samani, wengine wamebakia wamesujudu.
Akaikaa tahiyatu yeye mwenyewe.
Atawainua aje sasa?
Atawainua aje? Amebakia tahiyatu, salamu ndio wale wa nyuma sawa wanasikia salamu.
Salamu ya kumaliza sala.
Yani yeye anakaa tahiyatu. Wa nyuma songali sijida wao. Alisahau kusema Allahu Akbar kuinuka.
Ishatokea hiyo.
Ikitokea.
Acheni ubishi, tuchukue kama ndio imamu amesahau kusema Allahu Akbar, ambayo tunaita ni takbiratul intiqal, yani Allahu Akbar wa kuhama kutoka kwenye kipengele kwenda kwenye kingine. Akajikuta kainuka mwenye kimya kimya, au pengine ameisema kiroho roho, maana kiakili sidhani kama anaweza kainuka bila kusema, sidhani.
Au kurai imeenda.
Anaweza kashindwa kutoa sauti, lakini yeye akawa amesahau kama yuko anasalisha watu, akahisi kama ni peke yake, akainuka tu Allahu Akbar kimya, yani kindani ndani.
Ndio.
Sasa akajikutana kama kijana anavyosema, kawaweka watu kwenye tahiyat, wengine wako kule kwenye sijida, wao wanajua ni dua nyingi za imamu, kumbe imamu alishainuka kapiga tahiyatu mpaka anamaliza, wanashtuka, wanamsikia salamu alaykum wa rahmatullah, wako kwenye sijida. Ndio anauliza itakuwa aje?
Itakuwa ajabu.
Ndio swali hilo sasa.
Naam.
Na hawa watu watawainua aje na sala imekwisha kwa yeye? Kwa hiyo sala si tayari imekwisha. Kabla mimi sijajibu, wewe unadhani atawainua aje? Maana umesema ishatokea. Kama ishatokea ina maana ulikuwepo, uliambiwa.
Nimesema ikitokea.
Aliwainua aje?
Nimesema ikitokea itakuwa bado la.
Kumbe haijatokea.
17. Wewe ndio unasalisha. Alafu akawainua aje sasa imam? Akamwambia inukeni wazee.
Baada ya kutoa salamu na wote wakatoa salamu.
Wakatoa salamu kwa kusijida. Waislamu ni mtihani. Kwanza cha kwanza akitoa salamu, wao watajua kama sala imekwisha.
Ndio.
Na bila shaka watainuka. Na watakapoinuka watainuka kila mtu anasema Allahu Akbar.
Ndio.
Alafu baada ya kuinuka watashahidilia.
Ndio.
Kwa sababu tahiyatu kubwa ni nguzo.
Naam.
Na baada ya kushahidilia watamaliza nini? Sala. Kijana sasa imamu atafanya aje? Ndio penye pako swali. Ukisha kuwa umemaliza sala, sala imekwisha na vipengele vimeenea, hamtarudia tena kusali. Kama vile vile ukisahau hata we haya tuliyosema hapo, unaweza kujikutana umesahau na ukakumbuka nimesahau, ukaliwekea maanani kwamba mwisho nitaleta sijida ngapi, ukajikuta na umefika tena mwisho ukasahau kuleta na hizo sijida mbili. Yaani umeshatoa salamu ya kumaliza kabisa, salamu alaykum wa rahmatullahi, lakini sikuleta na zile sijida, sala yako inakuwa ni sahihi kwa sababu hukufanyia makusudi. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Mwenyezi Mungu anakusamehe.
Naam.
Na hapa hapa min babil faida, imamu ametusalisha, alafu baada ya kutusalisha sala imekwisha, tumesambaa tumeenda, amefika nyumbani yeye sasa ndio anataka kujipambua, anakumbuka kama nimewasalisha watu sala la isha sina uzu. Anakumbuka kabisa bana, ile saa nilishuka magharibi nikaenda na jamaa kunywa teve, nilishikwa na haja ndogo nikaingia adabuni, na baada ya adabuni sikutawaza. Anakumbuka kabisa yeye nimesalisha watu bila uzu, na watu walisha sambaa. Atafanya nini? Mungu alinde asitokee kwenye maimamu wetu. Na majibu, yeye aliyokumbuka yeye ndo atalipa sala. Yeye peke yake atatawadha asali la isha, wengine wote sala yenu ni sahihi. Dini yetu ni nyepesi sana. Asiji huko akawakusanya tena baadaye, wazee, mnajua ile sala ya jana ile. Hata akiwaona nusu akawaambia watamchukulia kaka, utatetwa mpaka ukome. Kwa hiyo nyinyi sala yenu itakuwa ni sahihi maadama hakufanyia makusudi, kwa kuwa naye alisahau.
Naam.
Imeeleweka eh?
Ndio, naam sheikh, la mwisho.
Naam. Subiri, mbona una haraka?
Naam.
Min babil faida, kama yale yale tumeleta huko kwenye shaka, kwenye ziada, kwenye kupunguza, kunako tahara. Kuna wakati inatokea unajikuta wewe ndio unaanza kushakia, kama huyu muda tumekaa hapa, wewe ndio unajishakia, na nina udhu au sina udhu, nina udhu au sina? Maana kuna watu wamejaliwa hatembei bila kuweko na udhu, na hata akiingia adabuni akitoka anachukua udhu. Sasa inaweza kumtokea labda hiyo siku aliingia akatoka hakutawadha, lakini yeye kishazoea kwamba ni kawaida yake akitoka anatawadha. Sasa pengine uko ndani ya sala, umeshaingia msala, sasa uko na sala raka ya kwanza, raka ya pili, sawa hiyo ni ya jamaa au uko peke yako, ndio inakuja ile swali, na hapa mimi nina udhu au sina udhu? Na ile saa niliingia chooni nilitawadha au sikutawadha? Nilitawadha. Lakini hapana sikutawadha. Lazima jibu litakuja moja mawili. Inawezekana eh? Nilitawadha, sikutawadha. Nilitawadha, sikutawadha. Ukikumbuka nilitawadha, hapo alhamdulillah unaendelea. Lakini mwisho kule utaleta sijda mbili kama tulivyosema mwanzo. Imeeleweka eh? Na kuna wakati majibu yanakuja, la, nakumbuka kama niliingia chooni. Yaani una uhakika kwamba udhu ulitenguka. Na uhakika kama niliingia chooni. Na uhakika kwamba nilifusa. Na uhakika. Lakini nina shaka baada ya pale nilitawadha au sikutawadha. Eske nimeeleweka hapo? Dini nakwambia jengea kwenye uhakika. Kwa hiyo uhakika ni kwamba ulitenguka udhu, toka msala katawadha. So kauke, maana kuna wengine wakaukaga tu, sasa wengine watanielewa aje hao. Chomoka wende. Kwa hiyo ukiwa na uhakika kwamba una udhu, shaka ikaja ni kwenye kutengukwa na udhu, jengea kwenye uhakika kwamba una udhu, usitoki msala. Na ukiwa na uhakika kwamba nilitengukwa na udhu, shaka ikaja, je, nilitawadha baada ya pale au sikutawadha?
Jengia kwenye uhakika kwamba nilitenguka, kwa hiyo sina udhu, toka ukatawaza. Haya, maliza, tumuulize mtu.
Na mwisho, kuna wakati nakuwa niko sikusali saa 6 na saa 9. Alafu nakuja Aso makusudi.
Lakini sio kwa maksudi.
Nakuja kulipa, naanza na sala ya saa 9.
Na Na
Ni ndo nia yangu. Tayari nimeshaanza na kumbuka sali saa 6. Nia yangu naruhusiwa pale pale kuibadili?
Abadan. Na hilo ndio darasa tutakuja kusomeshana msiku za mbele. Tutakuwa tunaenda tunaingiza na fiqh kidogo kidogo kwenye sala. Ni wakati gani haijuzu kubadilisha nia ndani ya sala? Ndani ya sala. Umeshafunga sala, nia yako kwamba unasali la asiri. Alafu uko unasoma ndio unakumbuka na dhuhuri sijasali. Kwa hiyo hapo ndo swali lake, na uwezo wa kugeuza nia maadama idadi ya rakaa zote ni sawa, sheria ikuruhusu. Una ruhusa ya kugeuza nia kabla haujaingia msala, kabla haujafunga sala. Dini na kuruhusu uingie nyuma ya imamu, kumfata imamu, ili hali huko unalipa dhuhuri uingie. Ama ukishafunga nia yako kuanzia Allahu Akbar mpaka hapa iwe ni moja, usibadili. Tuache kusema kugeuza, hata ukasema huyu jamaa mbona anakokota sana, mimi naweza kuvitoka yeye. Kuna wengine anakuaga hivyo, na hasa kama uko na dili lako la pesa, hapa naweza kutagia hapo ni la isha, naweza kuitoka hebu, alafu nitasala isha nyumbani na mke wangu, si jamaa tu, ala, acha nivitoke hebu. Umeshatia nia, acha nivitoke hebu, alafu unasikia Allah, basi acha nibaki, hauna sana, kwa sababu tu ile nivitoke hebu, nitavitoka hebu, umeshavuruga nia. Lazima nia ibaki kuwa moja kuanzia umefunga sala mpaka mwisho. Naam.
Ile kikao cha mwisho nimejikuta mwenyewe nimejua kama kuna rakaa kusoma surati al-Fatiha.
Naam, ukakumbuka kabisa na mimi iko rakaa kusoma suratul Fatiha.
Nikakumbuka Surati al-Fatiha na ndio kikao cha mwisho, nifanye nini?
Na unafuta emo rakaa moja. Kama ilikuwa ni sala ya rakaa hizi mbili ni alfajiri, ukakumbuka kuna rakaa yenyewe mimi sikusoma suratul Fatiha, hapo unafuta kwamba hapa nimesali rakaa hii alafu unasimama unaongeza rakaa nyingine ili usome ile alhamdu.
Surati al-Fatiha moja.
Na kama ni sala ya rakaa tatu, unakumbuka kuna rakaa sikusoma emo alhamdu, unaifuta pia na ile unaongeza nyingine.
Mimi ni
Na kama ni rakaa ya nne hivyo hivyo, kwa sababu alhamdu ni nguzo.
Sasa maamuma wameniona baada ya kutoa salamu nimesimama.
Aha. Nimesimama, sio tatizo.
Hapo ndio ninapokusudia wenyewe huko watapita nitawainua.
Wakishasoma fiqhu swala watajua, kwa sababu sasa atakwambia subhanallah, wanaona mzee anakauka, na kuna wakati anatokea wengine vitu mingi, mzee, hiyo ni rakaa ya tano wapo, lakini wanaona umekauka. Kuna wenye watakufuata, na ndio maana hapa hapavamiwi. Hapa kaka hapavamiwi, hapa hapavamiwi. Watu wangekuwa wanajua, yani kupita hapa mpaka mtu usukumwe sawa sawa. Sasa unaweza kuharibu sala za hao watu wote. Mungu utamwambia nini? Njoo ushekone.
Na nikiwa hakuna mapokezi yametoka kwamba ikiwa utasikia subhanallah ni nyingi na wenyewe tuseme hawajaelimika, hauwezi kutoa mkono mmoja ukaashiria kwa nyuma, simameni, wanyanyuke, haiji.
Aje aje bro. Alhamdulillah rabbil alamin. Acha tulijibu kwa swali limeulizwa. Ndugu zangu Waislamu, kwanza haya mapokezi hakuna, lakini kuna hali ambazo inajuzu katika kuiokoa sala. Sio kama lugha inaeleweka. Mfano wewe uko unasalisha, alafu pengine ni sala ya kisomo cha wazi, unasoma aya katika zile aya za mutashabihati zinazofanana, wewe uko unasoma, alafu kijana huku nyuma unafika kwenye kipengele fulani, yeye anakukosoa. Baada ya kukosoa, nimekosa hapo, unarudia nyuma aya mbili tatu, unateremka jinsi ulivyohifadhi. Ukifika tena pale anakukosoa, wakati wewe una uhakika kwamba hii mimi niko nasoma hapa ndio sahihi. Kuna wakati inatokea hapo, inajuzu kumwashiria, inajuzu. Na ukifanya hivyo lazima utashika adabu, alafu unaendelea ili au Ili kuokoa nini? Sala. Kwa lengo la kuiokoa sala. Ama kuambia simameni. La yajuz. Kwa sababu ndani ya sala kuna maneno ya sala. Dalili tunayoitumia, siku moja mtume wetu Muhammad alikuwa anawasalisha maswahaba. Katika kuwasalisha mtume alikuwa anasoma kisomo na nini? Fa'atasa rajul, mmoja katika maswahaba akatoa chafi. Yule aliyetoa chafya yule, baada ya chafya akasema alhamdulillah. Sababu ndio dini imetufunza hivyo. Dini imetufunza ukitoa chafya useme alhamdulillah kwa sauti. Maana kuna wengine mna ujuaji. Mtu amechafya pengine amesema kimya kimya, hujasikia, umeshamsukuma yarhamka Allah. Dini haijasema hivyo. Mpaka umsikie kasema. Na ndio maana akiwa ni karibu yako mwambie ihmadillah, sema alhamdulillah, ili aiseme kwa sauti. Kwa hiyo huyu aliyotoa chafu akasema alhamdulillah. Kuna mwenye alikuwa kwenye safa nyuma huko akuchelewa, yarhamka Allah ndani ya sala. Wenzake waka kama vile kibega vile. Sala ikaendelea mpaka mwisho. Baada ya sala mtume alipowageukia, mtume wetu Muhammad bi abi wa ummi, mzazi huyu tena mwalimu, akauliza man qala yarhamka Allah, nani aliyosema yarhamka Allah? Hakuuliza ule wa mwanzo na alimsikia. Hakuuliza nani alisema alhamdulillah, aliuliza nani alisema yarhamka Allah. Yule jamaa akasema ana ya Rasulullah, mimi. Kisha mtume akamwambia la taud mithli dhalika fi salah, usirudi tena kufanya kitendo kama hicho ndani ya sala, kwa sababu sala, mtume akamfasiria, ina maneno yake. Hilo inaeleweka? Sala ina maneno yake, na hapo ndo tunaipata faida kwa nini mtume akumsema ule wa kwanza nani alisema alhamdulillah, kwa sababu neno alhamdulillah ni katika maneno ya sala. Na ndio maana wanachuoni wakasema hivi, imamu akisahau yuko anawasalisha. Tuna tabia sisi tunasemaga subhanallah, sio tunasemaga hivi. Kwa hiyo hata ukisema Allahu akbar inajuzu. Almuhimu utaje neno lolote katika maneno ya sala, usilete vyako umesahau, yeye umeharibu. Sasa umeingiza neno ambalo halimo ndani ya sala. Eske imeeleweka eh? Imeeleweka? Alhamdulillah. Naam kaka. Umeingia? Naam. Naam, kwenye sijida. Naam. Ndio. Naam. La, Allahu Akbar. Ametuinua. Alafu anakuwa anamuona imam bado amesujudu. Na kufuata. Yani hao maamuma. Kwanza Waislamu muache hiyo tabia kabla sijajibu swali. Kuna watu wana tabia wakiingia msikitini ili imamu awangoje penye yuko, wanatoa salamu kwa sauti. Salamu alaykum, yani baki hapo hapo mzee. Acheni hiyo tabia. Sheria ya dini haikubali. Kwa sababu salamu unayoitoa unaingia msikitini, kawaida kisheria ya dini, unapoingia msikitini kutoa salamu hauwatolei Waislamu, unawatolea malaika. Na ndio maana utamjua mtu kufuata madarasa na mwenye asiyofuata. Mwenye kufuata madarasa akiingia anatoa salamu hautasikia sauti, na mwenye afataji atataka na imamu huku mbele ajibu. Nadhani mshaona hapo. Yaani kule salamu mpaka wote mnageuka huu vipi? Kwa hiyo haijuzu kuinua sauti unapokuwa umeingia. Itoe kwa sauti ya chini. Kwa hiyo kaka anasema sasa kuna mwingine katika kulipa ile anafika na kwa safa anafunga sala wako kwenye sijida. Allahu Akbar. Sasa hii Allahu Akbar yake wenye wako chini pengine wakadhania kama ni imamu anawainua, lakini katika kuinuka ndio anapiga macho wanaona kama bado. Ndio swali lake ni watafanya aje? Yani hao watu lazima warudi Sheikh, tena kimya kimya, lazima warudi. Hawezi kumngoja imamu pale, wao sio maimamu. Innama juila al-imam liyutamma bi, imamu ndio dereva, ndio tunatakiwa tumfuate, sio wewe umtangulie.
Na bahati yao sala yao haitoharibika kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, uzito wote wa sala yao umebebwa na imamu. Sababu ya pili, hicho wamekifanya sio amdan, sio kwa makusudi, sio kama naeleweka. Na tayari Allah alishaahidi mkitereza hivyo anakusameheni. Ama ukamtangulia imamu kwenye kipengele chochote kwa makusudi, sala yako inakuwa ni batil. Bali Mtume alienda mbali akasema Mwenyezi Mungu anaweza akageuza kichwa chako kikawa ni kichwa cha punda. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Naam.
Nakumbuka kwa mzee alikuja jamaa yetu akatuambia nilikuwa na sali lakini nikasahau. Basi mbili nikasahau. Tulipokuja tena kwenye kuja hapo kwa salama, nikajikuta nimetoa ile
Tahiyatu tena.
sasa nikashindwa cha kufanya.
Baadaye tahiyatu akabakia zake hapo mpaka kiyama. Naam.
Alipotuuliza sisi
Bila shaka mlimjibu.
hiyo mapumziko yako patikana hamaki, kwa sababu mmoja alituambia hivi, anasema hivi, wewe ni kiungo kinakuliwa vibaya. Alipoonekana kiungo kinakuliwa vibaya, hamaki kupata jibu na sio kwa pesa sasa, ambapo tena ule mtu aliyosema ile neno. Sasa sijui hapa kwa kuwa alikuwa analeta ya msaada kupunguza kwa mkono, akaongeza ile
Ndio. Na kufuata.
inakuwa
Sala yake ni sahihi. Sala yake ni sahihi kwa sababu kwa mfumo unaoeleza ni kwamba yeye tayari alikuwa ameshamaliza sala. Ilikuwa inakosa tu nguzo hii ambayo ni ataslimatain, salamu za ndio ilikuwa inabakia. Kwa hiyo huko kusahau kwake kwa kutia tashahudi nyingine, ingawa alikumbuka, bila shaka hakutoka tu hivyo, alimaliza, ndio maana sala yake ni sahihi.
lakini juzi hapa hii Ijumaa hii tuko kwenye foleni ya kuendea pesa katika ile ya sala ya Ijumaa,
Naam. Naam. Mwe mko kwenye stasio kuu.
wawili wakazozana pale dharura.
Dharura ya sasa.
Mmoja akatuambia enda kusali Ijumaa, kama watalipiza watawa. Mwingine akasema mimi nitatangulia kusali dhuhuri, kusali hapa hapa.
Nani alipatia, nani alikosea?
Nane.
Aliyeenda kusali Ijumaa ndo alipatia. Kwa sababu Ijumaa ni swalatu mustaqilla. Ijumaa ni sala ya kipekee. Ijumaa hailipwi kaka. Na ndio maana ukichelewa Ijumaa unasali sala gani? Acheni kuwa mnacheza na ibada. Kuidiriki Ijumaa ingine ni kujaliwa. Ndio maana hayo masuala ya dharura ya esasi achaneni nayo. Tukikosa tutatia gari uani tupige on foot. Si Mungu alitupa siku mazima. Lakini msirahisishi vitu kwenye dini. Abadan, acheni hivyo. Aende akasali. Tena dini imeturahisishia, imetuwekea mpaka na adhana ya pili. Wao wanasema ni dharura. Tena unafuta kabisa, Sheikh ni dharura. Astaghfirullah alazim. Ndio ule nimesema hajajua umuhimu wa maswahaba na masalafu swale. Alikuwa akipoteza sala moja, ima kwa usingizi, ima kwa kusahau, akakumbuka, analia. Anaona kama utasema dunia imemwangukia. Sisi wa leo mtu kuipoteza sala, na kuna vijana akipitiliza musingizi anashukuru Mungu. Wapo humu.
Namshukuru
Alhamdulillah leo sina dhambi, shehe, nimeamka saa 2. Wamo. Kwa nini? Kwa sababu imani zao ziko hapo. Wakishiba na ngodo ikawa na pesa, imani inapanda. Wakiwa krize na ngodo hamna kitu, imani inashuka. Na wamehifadhi hadithi vizuri. Mtume amesema la salata bihadrati ta'am, hakuna sala pindi chakula kiko. Hiyo wanaijua sana wapenda hotpot. Huu ni mtihani. Na mwingine nani?
Swali moja.
Haya, uliza.
Katika majibu yako uko unajibia unatuambia sala yako ni sahihi, sala yako ni sahihi, lakini hatujasikia neno sala yako imekubaliwa. Sasa tulikuwa tunataka tujue labda utofauti, labda pana mwenye kwa anasikia sahihi akajua labda ndio umesema imekubaliwa hivyo hivyo. Na je, kuna alama gani ambazo zitakuonyesha kwamba wewe ibada zako
Mmelisikia swali huko? Sheikh, majibu kwa unatuambia sala yako ni sahihi. Sahihi maana yake ni pata. Umepatia. Kijana anasema lakini hujatuambia swala yako imekubaliwa. Kwa sababu kuna mwenye umu akisikia neno sahihi anaweza kafika kwamba ni tafsiri ya neno imepokelewa. Jamani, mnielewe vizuri. Ibada yoyote tunayotekeleza, iwe swaumu, iwe sala, iwe zaka, iwe hija, iwe mawaidha ya tunatoa, iwe mawaidha ya mnasikiliza, iwe Qur'ani, ibada yoyote tunayotekeleza, wajibu wetu sisi ni kuitekeleza sawa na misingi na njia aliyotufunza Mtume wetu Muhammad. Ama masuala ya kukubaliwa, anayejua ni Allah Subhanahu. Na hii sala tumesali magharibi hapo, mimi sijui kama imekubaliwa, lakini nina imani kama Mola wetu atatukubalia. Ama kusema imekubaliwa, Na hayo ni maneno aliyasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma. Nadhani mnamjua ni nani? Ni sahaba. Alisema law alimtu anna Allah qabila li walau rak'atan wahida latamannaitu almauta. Ibn Mas'ud sahaba sema kama ningelijua sala zote nilizosali Mungu kanipokelea tu rakaa hii hii, ningetamani ijifie juu yote nitetea mbele ya Mungu, lakini natekeleza kwa kuwa ni amri ya kukubaliwa kwa mikono ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tutekeleze sawa na sharti hizo mbili, tutekeleze ibada kwa ikhlas, kwa ajili ya Mungu, tusitekeleze riya kwa sifa na kujionesha, na tuitekeleze kwa kumutabaatu Rasulillah kama alivyoitekeleza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikieleza hizo sharti mbili, tumwachie Mungu afanye kazi yake. Sisi imekamilika, kilichobaki Mungu ndio atajua kapokea au kupokea. Na hata Mungu akiipokea haipokei kwenye mfumo na kwenye pointi sawa sawa kwa watu wote, hasha lillah. Kwa sababu kuna watu wanasali kuanzia mwanzo wa sala mpaka mwisho wanajikuna, mara amejikuna kumgongo, mara kupua, mara kazimisha simu, mara yani muvuma ziko. Na kuna wengine kaelewa kauli yake Mwenyezi Mungu, waqumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Mola wenu mkiwa wanyenyekevu. Ananyenyekea kuanzia mwanzo mpaka. Na kuna mwingine kama ni sala ya kisomo, sura inasomwa, anajua ni sura fulani hii na maana anaisikia. Na kuna mwingine anasala anajua hii inasomwa ni Qur'ani, lakini sura gani hajui. Hamuwezi kupata thawabu sawa sawa. Jamani, ndio maana tujifunze. Naam ya Umar.
Sheikh mpatie.
Kwa ibada kama tulizungumza, hiyo mzunguko wa zaka, sala yote havina uhakika, lakini kwenye dhambi unatenda dhambi, unajua hii imeandikwa uhakika.
Naam. Naam.
Kwa nini kwenye kheri pasi uhakika, kwenye shari pa uhakika?
Swali lizuri sana. Kwa nini kwenye dhambi pawe uhakika kwamba hii ni dhambi? Yaani hakuna kusema kwamba hapa naweza kupata dhambi au sipati, na umeshaitenda. Naam. Lakini kwenye kheri pawe hauna uhakika, pawe shaka. Kwa sababu ya kwanza ni hizo mbili nimekwambia. Kwenye ibada yoyote kuna hizo sharti mbili. Eske umeitenda kwa ikhlas? Na kuna wakati unaitenda kwa ikhlas, alafu fi athnai fi'lik, katika wakati ule uko unatenda kile kitendo panaingia moria. Mfano, anasimama kijana wangu pale, ameingia msikitini, anasali tahiyatul masjid, nia yake kabisa kumwabudu Mungu na kutii sharti ya Mtume kwamba ukiingia msikitini usikae bila kusali rakaa mbili. Anasali kwa ikhlas mpaka anateremka rakaa ya kwanza, anamaliza, anapanda. Alipokuwa yuko anasoma alhamdu kwenye rakaa ya pili, akajikuta tu bahati mbaya ameinua macho, kumbe wenzake wamekaa huku wanamtizama. Walipokuwa wanamtizama, kumbe wajamaa wananiangalia, akaongeza kidogo. Unaiona hii nini maana yake? Yaani waone kama na mimi hii ya pili imeshaingia moria, na kwa kuwa imeingia ria na ni sala rakaa ngapi? Kwa hiyo haiwezekani iwe rakaa moja, rakaa inaendana na hii ria inakuja kuvunja hii sala yote. Kwa hiyo hizo sharti kuna wakati zinaingia zinakuja kuharibu. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, pasiingii kibri kama kilivyoingia kwa baadhi ya ndugu zetu. Najua tumesali sana Madina, tumesali sana Maka, matokeo wanafika huku wanaamua pakiingia cho kibri unaharibika.
Lakini ukiwa kila siku unaoga kama havitapokelewa utaongeza nini? Juhudi. Na kinyume chake ni hivyo hivyo. Ukiwa na kila siku unauweka kwamba hii dhambi imeandikwa, matokeo yake utafanyaje? Utaacha. Ndio sababu hii. Naam. Ni moja. Ndio hilo hilo. Mungu atulinde, maana jela ni mbaya. Semeni amini jamani. Hakuna watu waoga kama mashehe, tuko oga ya ajabu. Naam. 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 Unaipunguzia nini sasa? Kuna wewe huko ndani ya safari unaipunguzia. Sala haipunguzwi. Dini ilishapanga ni wakati gani sala inapunguzwa. Uko ndani ya safari utapunguza. Salati al-khawf utapunguza. Sio yote leta fikra zako tu eti napunguza, la. Muabudu Mola wako kwa hali unayoweza. Fattakullaha mastata'tum. Lakini hautaipunguza. Naam, kwa sharti usimsemei uongo. Kama utakuwa unasali peke yako. Sio tena, ili nishasema mara nyingi, kuchelewesha watu kwenye sijida sala ya jamaa kinyume ya salatu tahajjud au qiyamu laili mnaita nyie kwenye sala ya faradhi, sio sunna. Maana kuna waimamu wakifika kwenye rakaa ya mwisho hata ni laishai, anawatundika watu kwenye msala mpaka kwenye kuugua sinezito na kukuta vumbi, sio sunna. Lakini ukisali peke yako, faliyaqra limasha, alisema hivyo Mtume, kokota unavyotaka, soma unavyotaka. Naam. Kwa hiyo Mtume amesema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid fa akthiru du'a fi, mja anamkurubia Mungu zaidi pindi yuko kwenye sijida, zidisheni nini? Dua wakati unasali peke yako.
Sawa, swali pia, kwa sababu unaona Mtume ameleta dua hii.
Naam.
Sasa sisi tukileta dua ambazo ziko nyuma zile ambazo Mtume alikuwa akizileta,
Naam, lakini nzuri, zenye malengo mazuri, zenye maana nzuri, ndiyo.
umeuliza maneno ambayo
Hapana, hayo sio maneno ya sala. Hata mtoto mdogo ukimwambia maneno ya sala nitajie na anayajua. Au nikukumbushe mimi maneno ya sala? Allahu akbar ya kwanza, dua ya kufungua sala, alhamdu inafuata, sura nyingine, Allahu akbar ya kuinama, subhana rabbil azim, samia Allahu liman hamida, jibu linakuja hapo rabbana, Allahu akbar, rabbi ighfirli, na kuna tahiyatu ndogo na kuna tahiyatu kubwa na kuna salamu. Hayo ndo yanaitwa maneno ya sala. Dua inaitwa, nisikilize, dua ni dua. Umenisikia vizuri? Dua ni dua, sio katika sala. Dua ni dua, na ndio maana ukaileta ya kwako nzuri, hakuna tatizo. Ulichokatazwa usibadili. Mfano, Allahu akbar, ukaleta ujuaji, Mungu mkubwa, maana wako wajuaji, kaka hauna sala. Subhana rabbil ala, atukuke Mwenyezi Mungu aliyokuwa juu. Hapo umeharibu juu, umegeuza neno la sala, sio yale ya kwako.
kusudia ule alimwambia mwenzake basi ndio inakuwa.
Naam, hapana, sio miongoni mwa maneno ya sala, ndio tumesema. Kwa hiyo katika haya nimekutajia yako wapi? Ndio umeelewa sasa. Sio miongoni mwa maneno ya sala, na ndio maana Mtume akumwambia yule walhamd, kwa sababu ile alhamdu iko mwanzo wa suratul Fatiha, ni katika maneno ya sala, maneno ya sala. Zingatia vizuri. Nani mwingine? Naam, kijana
Swali langu shehe.
wewe, alafu tunamchukua kaka pale. Kaka wewe ulishauliza na huyu hajauliza. Na tutakupa na wewe, maana tunachukua wawili huku alafu tunachukua wawili huku.
Huko ni watatu.
Wewe ushauliza wewe. Haya, twende mbio bwana mkuu.
Swali langu
Naam, anza alafu na wewe amalizie.
ni ipi hukumu ya muumini anapofanya madhambi makubwa katika hukumu ya Ahlus Sunna wal Jamaa?
Naam. Naam.
Muumini anapofanya madhambi makubwa, je, anashuka daraja?
Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Hiyo ndio msimamo wa Sunna wal Jamaa.
Dhambi zozote utakazofanya na shirki kubwa, faman taba taba Allahu alayhi. Ukitubia kwa zile sharti za tauba, ukaacha, ukajutia, ukaazimia kama hautorudia, Allah anakusamehe.
Atabaki vile vile muumini.
Anabakia vile vile Muislamu. Mungu anafuta kabisa. Mungu hana problem. Hata ukija na madhambi sawa sana Hosea, ukitubu Mungu anakusamehe. Ndio msimamo wa Sunna wal Jamaa.
Sababu walitufundisha wanasema kwamba mtu anapofanya mema anapanda daraja ya muumini,
Na akifanya tena anakuwa muhsin.
akifanya dhambi daraja inashuka.
Naam. Ukasahau kuna lile neno tusema idha ijtamaa iftaraka wa idha iftaraka ijtamaa. Hilo ndio umesahau. Tukasema likitajwa hili linachukua maana ya lingine.
Moja. Naam.
Ukitajwa mu'min, tumesema limoja, maana yake ndio muslim.
Naam.
Na ndio zile aya ya ayyuhalladhina wanaambiwa nani hapo?
Umi.
Sasa Waislamu waumini wa wote. Anapiga chenga. Wewe vipi? Kule kwanza, kule kwanza. Naam.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Swali langu, unakuta mtu akusali dhuhuri na asri, alafu anaingia msikitini magharibi, anakutana wako wanasali.
Ndio. Magharibi hiyo.
Naam, itakuwaje hapo?
Wewe unataka iwaje mzee? Wewe kwanza kama wewe. Wewe unataka iwaje?
Mimi angefuata jamaa kwanza.
Na lazima ataifuata.
Naam.
Bila shaka lazima ataifuata. Dini inampa khiari katika vitu viwili. Akipenda anaweza akaingia kusali. Kwanza kuingia ni lazima. Asiendi pale nyuma akasali vyake. Lazima aingie mjamaa. Lakini katika kuingia mjamaa dini inampa khiari ya vitu hivi. Ima aingie asali kwanza ile magharibi na imam, alafu akimaliza alipe zile sala. Au aingie na nia ya kuchukua sala moja mwa zile mbili hajasali. Kwamba mimi nasali na imam kumfuata, lakini mimi sisali magharibi. Mimi ninasali dhuhuri au la asiri. Ili imamu akimaliza rakaa ya tatu akatoa salamu, yeye anaongeza rakaa moja. Ile wamelipa ile, alafu alipe hizo zingine na magharibi ikiwemo. Anakuwa na hiyo haki, sheria inamruhusu.
Naam.
Na bora zaidi ni taratibu kunako kutekeleza, sio kunako kulipa. Sijui kama hii lugha inaeleweka, kwa sababu sala katika mfumo wa kusali huko aina mbili. Kuna kitu tunataka al-ada, utekelezaji, ndio ile aya inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Naam.
Na kuna qadha, kulipa. Kwa hiyo dini imetia sharti ya taratibu, yani sharti ya kuzipanganisha kunako utekelezaji, sio kunako kulipa. Nimeeleweka eh?
Naam.
Katika kutekeleza, alfajiri ianze, dhuhuri ifate, laasiri, kila sala kwa wakati wake. Ama imetokea zimekusanyika ni sala mbili tatu, haujasali, inabidi uzisali. Hapa sio tena kutekeleza, hapa ni kufanya nini? Kuzilipa. Hapa katika kuzilipa sio sharti mpaka uzipange, unaweza ukaanzia hata hii ya mwisho, kwa sababu ni kulipa. Nimeeleweka eh? Ama kunako kutekeleza ndio ni sharti. Kwa hiyo anaweza kaingia ni sala ya magharibi, kumbe ni mzee si nitazilipa, akapiga kwanza magharibi, alafu zile akazilipa baadaye, inakuwa ni bora zaidi, na hasa kama hujasoma fiqh swala, haujasoma mlango wa sala, ili usije ukavuruge vya kuvuruga. Naam, mpe kaka hapa alafu tutoke hapa. Tuchukue wale wawili huko alafu tumalize. Maana hii siku Waislamu wengi wameshachukia, wanasema tunazidisha muda. Na tulikubali kwamba muda wetu ni moja tu ndio vizuri.
Niulize mbili.
Lingine utaniuliza nje, jisikie huru ili tuwape wenzako kule.
Sasa unalala Muislamu unalamuka kafiri.
Naam, inatokea ndugu yangu. Mungu atulinde mimi na wewe tusiwe miongoni mwa hao.
Kumatendo au kumaneno.
Naam.
Sasa juu urudi Muislamu,
Allahu Akbar.
utatoa shahada au utatubu?
Utakuja tu utawaze usali. Lazima utoe shahada. Tadkhul fil Islam bil kalima wa takhruju bil kalima. Ukitaka kuingia Muislamu unaingia kwa tamko. Na ukitoka unatoka kwa tamko. Na ndio maana napenda kuwafunza vijana wangu kwamba ukimuona mtu asali, lakini wewe unamjua huyu ni Muislamu, usiende ukatumia hadithi kwamba al-ahdhu alladhi bainana wa bainahu swala faman tarakaha, usiende kumtoa ndani ya dini kwamba Mtume alisema tofauti ya sisi na makafiri ni sala, na atakayeacha kusali atakayofanya nini? Nenda kamuulize kaka, kwa nini usali?
Ndugu yangu, tukasali ndio utaulizwa cha kwanza mbele ya Mungu, majibu atakayokupa ndio utatoa hukumu ni Muislamu ni kafiri. Kuna ukimwambia anakuambia mbona kuchakula hukuniita? Huyo ni kafiri kwa sababu kakuonyesha kwamba chakula ni bora kuliko sala. Na kuna wengine anakuambia bana, kanzu yangu ni chafu, nitaanza Ijumaa, nitaanza kesho alfajiri. Huyo ni Muislamu kwa sababu bado anakiri kama sala ni lazima. Kwa hiyo unatoka mdini kwa neno na unaingia kwa neno, hautakuja tu kichwa kichwa. Naam.
Mfano mtu anakwambia Yesu alikufa.
Naam.
Sana kufuru.
Ali?
Yesu alikufa. Sana kufuru.
Anakufuru kwa maana ametoka mdini? Hapana.
Sio vitendo kutoa mdini.
Hapana.
Anahakikisha Yesu alikufa.
Hapana. Hapana. Kama ataitakidi hivyo baada ya kuambiwa na kufundishwa. Bana, wewe unasema Yesu alikufa, lakini Qur'ani imesema wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu.
Mwenye alifundishwa
Kaambiwa Qur'ani imekataa, hakuuawa wala hakusulubiwa. Qur'ani ndio nasema. Yeye akaendelea kusema hata kama Qur'ani inasema, mimi nasema, hapo ndo atakuwa kafiri.
Hivyo hivyo.
Kama itakuwa ni kafiri.
Atarudi katika dini yake.
Kwenye shahada. Usimwambie bakia huko huko. Akitaka kuja anatoa shahada anakuja Muislamu. Naam. Twende hapo.
Na mmetufunza kuwa maudhi Muislamu ajitahidi kuliondoa kwa mkono, akishindwa alikemee, na ikishindikana asikitike moyoni. Ila pana jambo linafuata hapa kwa Naam.
Hatukusema maudhi. Tulisema makosa.
Makosa ndio.
Naam.
Naam, kusikitika ndio.
Munkar, kosa.
Ndio.
Naam.
Na huwa tunatufunza kuwa kusikitikia moyoni inakuwa ni udhaifu wa imani.
Naam.
Ndio. Sasa mimi kuna jambo huwa mara kwa mara linajitokeza, ila mnalikalia kimya, samahani tunalikalia kimya.
Naam. Naam.
Baada ya kuwa pana ndugu yetu kila panapokuwa darsa kama hizi hapa au msikitini, anapita mbele katika mimbari, anabaki anafanya maonyesho fulani au kusali nyuma yenu huko.
Naam.
Huwa anajiuliza ni daraja gani anayo ya kufanya hivyo?
Ani kaka yenu huyu?
Kwa nini mnakaa kimya mnasihi? Kwa nini akiwa amechelewa asiswali kule katika nguzo kisha baadaye aje akae hapo? Kwa hiyo ni swali nataka niwaulize, kwa kuwa naona panakuwa kama ria katika hicho kitu. Kwa hiyo ndio swali langu hilo.
Anawazubaza.
Ni fikra lakini. Kwa hiyo nimetaka niulize swali langu hilo.
Naam. Wa alaikum salam. Jamani, Waarabu wanasema hivi, sio hadithi Ni maneno ya Waarabu. Wanasema hivi, an-nasihatu amama an-nasi fadhiha. An-nasihatu amama an-nas fadhiha. Kumnasihi mtu mbele ya watu unakuwa umemfezesha. Mtu hapo yuko konsee mbele ya watu, lakini mtu ananasihiwa. Sawa? Haya anayofanya ni makosa. Hakuna atakayesema kama sio makosa. Na kama imefikia kwenye daraja ambayo maamuma yamewakera, na imani yamewakera, lakini ndugu yetu Muislamu, ni majukumu ya kamati, sio majukumu ya muhadhir, ni majukumu ya kamati. Watamuona, watamnasihi. Sawa jamani, ndio dini, msiwe na mikazo. Tunasihiane, tuelekezane. Kamati itamuelekeza kwa uslubu mzuri, na nina imani watalipatia jawabu inshallah. Tudhaniane vizuri. Na mbona mmekuwa wengi na muda umeisha?
Ni huku shehe.
Hii lugha anasema wamesha mnasihi lasikii. Mimi sijakubali kama kiongozi. Kama mliyafanya huko nyuma. Hivi yameombwa sasa. Kalifanyeni kazi, alafu sisi tutatazama matokeo. Hakuwasikia, tutachukua hukumu sisi. Lakini tumzanie vizuri. Jamani, nikubalieni tumalize, muda umefika. Kila kitu na wakati wake. Na mimi nadhani vizuri.
Na mwisho shehe.
Na hiyo kawaida yake kwenye makosa yakosolewa. Ni kawaida yake, lakini ni makosa. Ndio maana yakosolewa. Ndio ile hadithi amesoma. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Atakayeona kosa aliondoe kwa na hii kwa mkono. Dini nasema ni kwa yule mwenye uwezo. Na mwenye uwezo maana yake ni kiongozi. Na kiongozi msikitini ni kamati. Waliondoe. Hawawezi walikemee. Ndio kama ili yeye hawezi, kakemea kwa mdomo. Hawezi sasa juu msiwe na imani dhaifu. Ni kukaa mnanungunikia nungunikia huko, au huko msifiki huko. Hatukubali tuteremke huko, tuko tunasoma akida. La yumkin.
Likosolewe hapa na likosolewe misikiti mingine. Kuna wakati anaweza kuwa anafanya maskini ya Mungu hajui kama ni kosa. Inawezekana anaweza kuwa anafanya hajui kama ni kosa. Kumbe aoneshwe hili ni kosa. Unataka kusoma Qur'ani, unataka kusali suna, nyuma kule hakuna matatizo. Ndio hivi. Au anataka na siku moja tuwe darasa, tunampa kiti. Sio tatizo. Lakini darasa lipo, kuna michezo la yumkin. Tukubaliane tuishie hapa, alafu mengine tutaulizana tukionana. Na kuombeni kwa ajili ya Allah, nikubalieni hili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma ad-din wa dunya ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma ad-din wa dunya ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina ya rabbal alamin. Waj'alna mubarakina aynama kunna. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimi as-salat.